Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kusoka Tanzania bara ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya Jumamosi ya Februari 3, 2024, basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Mashujaa dhidi ya mnyama Simba Sports Club, ambapo mchezo huu utachezwa katika uwanja wa Lake Tanganyika uliopo mkoani Kigoma, ambapo Simba anakwenda kucheza mchezo wake wa mzunguko wa 11 wa ligi kusoka Tanzania bara dhidi ya Mashujaa, na utakuwa mchezo wa kwanza wa ligi kusoka Tanzania bara kwa mnyama Simba ndani ya mwaka 2024. Nafahamu kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kusoka Tanzania bara, klabu ya soka ya Simba wapo katika nafasi ya tatu wakiwa wamecheza mechi 10, wameshinda michezo 7, wakitoa sare michezo miwili, wakipoteza mchezo mmoja. Simba amefunga mabao 23 na yeye kuruhusu mabao 13. Simba ana alama 23 zinazomfanya kukamata nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi kusoka Tanzania bara. Lakini mnyama Simba anakwenda kukutana na Mashujaa Football Club, ambapo Mashujaa wao wamecheza michezo 12 wakishinda mechi mbili tu, wakitoa sare michezo mitatu na kupoteza michezo 7. Mashujaa amefunga magoli 9 na yeye kuruhusu mabao 17 akiwa na alama 9 katika nafasi ya 15. Kwa hiyo tunaona ni vita kubwa mnyama Simba dhidi ya Sokwe, kwa sababu Mashujaa wenyewe logo yao wanatumia mnyama Sokwe. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba Sports Club na unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kupata ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Mashujaa, bonyeza like katika video yetu, alafu twende eneo la comment, katuambie kwa upande wako unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa goli ngapi? Tuambie eneo la comment hapo, na Mwenyezi Mungu atakwenda kulisikiliza dua lako. Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Mashujaa, klabu ya soka ya Simba itakwenda kukosa huduma ya nyota wafuatao. Mchezaji wa kwanza ambaye Simba watamkosa ni Henoki Inonga Baka Varane. Sote tunafahamu Inonga ni nyota wa kutegemewa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, lakini kwa sasa nyota huyu yupo katika michuano mikubwa ya AFCON inayoendelea pale nchini Ivory Coast. Kwa hiyo Henoki Inonga Baka Varane Simba watamkosa kwa sababu ya kutumika katika michuano mikubwa ya AFCON akiwa na timu ya taifa ya DR Congo ambao wameweza kusonga hatua ya robo fainali. Lakini nyota wa pili ambaye mnyama Simba watakwenda kumkosa, fahamu ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Aubin Kramo, ambapo nyota huyu tunaona kwa upande mwingine bado anauguza majeraha yake, lakini licha ya kufanya mazoezi na klabu ya soka ya Simba, basi nyota huyu bado hajaweza kuruhusiwa na madaktari wa klabu ya soka ya Simba kuweza kuwa sehemu ya mchezo kwa sababu ya afya yake. Kwa hiyo Aubin Kramo Simba bado wataendelea kumkosa. Lakini nyota mwingine ni Papa John Raphael Bocco, ambapo taarifa zinadai kwamba nyota huyu hayupo timamu. Kwa hiyo kwa upande mwingine atakwenda kukosekana katika mchezo wa mnyama Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mashujaa. Na mchezaji wa mwisho ni Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama Triple C. Licha ya uongozi wa klabu ya soka ya Simba kumsamehe, lakini nyota huyo ameweza kusafiri kuelekea pale katika mkoa wa Kigoma na ameweza kuondoka na meneja habari wa kikosi chekundu wa Msimbazi, lakini hataweza kutumika katika mechi ya klabu ya soka ya Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mashujaa kwa sababu bado hajaweza kufanya mazoezi na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini katika mchezo ufuatao wa Simba dhidi ya Tabora United, basi huduma ya Chama itapatikana. Kwa hiyo hiyo ndiyo orodha ya nyota ambao Simba watawakosa mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Mashujaa. E bwana, unao nafasi ya kwenda eneo la comment. Kukosekana kwa Chama katika eneo la namba 10. Je, aanze Saido Ntibazonkiza ama nafasi apewe mchezaji anaofahamika kwa jina la Pa Omar Jobe? Tuambie eneo la comment, Na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.